Sasa na motoni, walillahi almathalul a'la, kifika katika milango ya moto imefungwa, inafunguliwa kwa ajili yako. Ukishaingia inafunguliwa. Lakini pepo ukienda iko wazi, yani kama mnasubiriwa nyinyi. Na ndio vizuri hivi unapofika nyumbani kwa mtu, kama we ni mgeni, unakuta tayari husumbuki, yani utakiwa hata kugonga kengele au nini, unakuta watu wamejiandaa kukupokea. Hii inaleta raha kuliko unakwenda kwanza unatafuta kengele kwa wapi, nigonge wapi, nitafute wapi, yani unasumbuka kana kwamba hukualikwa. Lakini kumbe vizuri unakwenda unaikuta milango yote iko wazi, bwana mkubwa unasubiriwa wewe. Ndio wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha jauha wa futihat abwabuha. Na malaika wanasema nao, wanawaambia waqala lahum khazanatuha salamun alaikum, amani iwe juu yenu. Yani kama mashaallah mmefika, yani mmefanikiwa kufika hapa, yani kuna kazi kubwa hapa kufika hapa peponi kwa mambo ambayo yapo, nyinyi mmejitahidi kweli kweli, kwa sababu mlikuwa na kitu kinachoitwa takwa. Hizi hongera wanazozitoa malaika, wasiqa alladhina taqaw, ile taqwa wanakuambia ni salamun alaikum tibitum, furaha kubwa juu yenu, stareheni, mazuri yanawasubiri hapa. Tadkhuluha, ingieni. Tena sio mnaingia alafu mnatoka, hapana, khalidin, milele, nyumba ya milele. Hapa duniani tunapita transit, pengine kaburini tunaweza tukalala miaka mingi kuliko miaka tuliyoishi, na ndivyo ilivyo. Waangalie masahaba, Mtume kafa mwaka wa 10 Hijiria, sasa hivi ni miaka 1455, miaka 1000. Na Abu Bakr Siddiq kafa baada ya miaka miwili, na Umar, na mpaka leo wamezikwa, wako chini ya ardhi. Babu zetu wengine wana miaka 200 wako makaburini. Ukisoma historia yao utaona wameishi miaka 60. Miaka waliozikwa makaburini imepita ile miaka walioishi. Hichi kidunia ambacho sisi ndo tunakwenda mbio, tunauana, tunarogana kwa ajili yake, maisha machache madogo. Kumsujudia Mola wako hutaki, kuwa mcha Mungu hutaki, utaiacha pale kaburini, ndo utakaa hata miaka sijui karne ngapi, na bado unafuata sasa ima peponi au motoni, huko khalidin. Sasa tabu ndogo tu ya hapa, mashaka madogo tu ya hapa, vijistarehe vidogo tu vya hapa vinakufanya mpaka unamsahau Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Unataka nini wewe? Na ushaambiwa dunia ilivyo. Innama mathalu lhayati dunya kama'in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ard faasbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wadrib lahum mathala alhayati ad-dunya kama'in anzalnahu minas samaa. Zote hizi anakupa mfano kwamba dunia si chochote. Mtume akasema lau kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'uda ma saqa kafiran fiha sharbata ma. Hii dunia ingekuwa ina thamani mbele ya Mungu ya ubawa wa mbu, kafiri asingekunywa maji. Lakini kwa sababu haina thamani, kafiri unaweza ukamwona anapata neema kuliko wewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu haina thamani yoyote, wache huko anakuja sasa. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Wewe ukisomewa aya kama hizi, wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, unajua kumbe hakuna atakayekwenda kule kama hana kitambulisho cha takwa Allah, cha Mungu. Wacha hii. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar Fi maq'adi sidiqin 'inda malikin muqtadir. Aya nyingine, innal muttaqina fi jannatin wa nahar, hakika wacha Mungu muttaquna watakuwa katika mabustani na pepo. Ikitajwa pepo unatajwa na wewe. Nenda katika suratu Maryam, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa 'amila salihan faulaika yadkhuluna aljannata wa la yudhlamuna shay'a jannati adnin allati wa'ada ar-rahmanu 'ibadahu bilghaib innahu kana wa'duhu ma'tiya. Anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawat, baada ya watu wema wakaja wengine waovu wabaya, new generation, walidharau swala wakaitupa swala, wakaanza kufuata matamanio. Utadhani kunazungumzwa sisi. Swala imeachwa, watu wakafuata matamanio. Fasawfa yalqauna ghayya, au watakwenda kukutana na adhabu. Lakini Allah akasema illa man taba wa amana wa amila saliha, isipokuwa atakayetubu na kumwamini Mwenyezi Mungu na kufanya matendo mema, faulaika yadkhuluna aljanna, hao wataingia peponi, wala yudhlamuna shay'a, wala hawatadhulumiwa kitu chochote. Jannat, mabustani, adnin allati wa'ada arrahmanu ibadahu bilghaib, Mwenyezi Mungu aliwaahidi waja wake bilghaibi, kwa ghaib. Wa kana innahu kana wa'duhu ma'tiya, ahadi yake yenye kuja tu Allah subhanahu wa ta'ala. La yasma'una fiha laghwa, anasema huko peponi huko, la yasma'una fiha laghwan illa salama, hawatosikia upuzi wa aina yoyote isipokuwa maneno mazuri, salama, amani huko peponi. Walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya, na wana riziki yao huko jioni na asubuhi, kila wakati wanapata riziki yao. Mahala shahid ya hizi aya nazozisoma, tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Tilka aljanna, hiyo ni pepo ambayo tutawarithisha waja wetu, yani ndio tutawapeleka huko waja wetu, yule ambaye man kana taqiyan, atakayebeba takwa. Kwa hiyo hahitaji pepo na watu wa peponi isipokuwa kitambulisho chao, identity ni takwa. Takwa Allah. Nimalize aya ni nyingi katika suratu Naba, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naban wa kawa'iba atraban wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika ata'an hisaba ila akhir al-aya. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wenye kumcha Mwenyezi Mungu muttaqun wamefaulu, wanafaulu kukubwa kabisa. Zikatajwa sifa za peponi na kila neema zilizokuwepo huko. Lakini nimeona katika Qur'ani aya nyingine inaonyesha mwenye kumcha Mwenyezi Mungu na kuwa na sifa ya takwa, huyo hana alilolikosa. Kwa nini? Kwa nini? Nasema inna Allaha ma'al muttaqin, inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw. Aya imekuja hivi, inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale waliomcha. Yani hapa maisha yako ya dunia, ukiwa mcha Mungu, ukiwa muttaqi, uko pamoja na Allah. Utakapokufa kaburini kwako, si unaambiwa kuna wahsha kaburini, kuna hivi, lakini muttaqi usijali, uko pamoja na Mola wako.
katika maisha yako ya hapa duniani, kesho akhira, kila pahala, fi arasati alqiyama. Wewe usijali, kwa sababu inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw, inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kumcha. Usibabaike, ukiwa pamoja na Allah hujakosa kitu chochote. Kwa hiyo hii inatuonyesha wazi kwamba takwa ni kitu kikubwa. Sasa linakuja swali, ni nini maana ya takwa au ni vipi hivyo takwa? Ulama wana definition nyingi walizungumzia kuhusu takwa. Lakini tutasema baadhi yake tupate kujua takwa ili uwe mcha Mungu uwe vipi. Mmoja anasema an yutaa fala yusa, wa an yushkara fala yukfar, wa an yudhkara fala yunsa. Ukitaka kukusanya mambo ambayo ukiyafanya hayo ndo unaitwa mcha Mungu, anasema ni kumtii Mwenyezi Mungu usimwasi. An yutaa fala yusa, ni atiiwe Mwenyezi Mungu, asikilizwe na asiasiwe, yani aabudiwe na asiasiwe. Ya kwanza hiyo inayokusanya takwa. Wa an yudhkara fala yunsa, na akumbukwe na kutajwa kila wakati, asisahauliwe. Wa an yushkara fala yukfar, na ashukuriwe Mwenyezi Mungu wala asikufuriwe. Umefanya mambo matatu haya, umefanya ucha Mungu, kuna takwa. Umtii wala usimwasi, umshukuru wala usimkufuru, umtaje wala usimsahau. Mwingine akasema takwa alla yaraka fima amaraka, alla yaraka fima nahak, ni Mwenyezi Mungu kutokukuta na kutokukuona wewe katika lile jambo ambalo alikukataza. Wa alla yatafaqadak fima amarak, na asije akakutafuta, yani asije akakukosa katika jambo ambalo amekuamrisha. Yani vitu viwili, takwa, alla yatafaqadak fima amarak, asikukose pale pahali ambapo alikuamrisha, uliamriwa uwepo, Allah asikukose pale. Wa alla yaraka fima nahak, na asije akakuona pahala ambapo alikukataza. Yani hii ni kufipisha, kutaka kuchukua ile takwa kwa kifupi, uwe vipi wewe, asikuone katika alipokukataza na asikukose pahala ambapo alikuamrisha. Mwingine akasema, Sahaba Umar ibn Khattab alimuuliza mwenzake, hebu nieleze takwa ni nini? Yule mwenzake akamuuliza Umar, hal salakta yawman tariqan dha shauk, je, ipo siku uliwahi kukamata njia yenye miba? Uliwahi kutembea pahala ambapo kulikuwa kuna miba? Akamwambia ndio. Anasema kaifa sana'ta, ulifanyaje ulipokuwa unatembea katika njia kama hiyo? Anasema tashammart, nilikuwa na tahadhari, najipanga vizuri. Ushajua ile njia unapita kuna vigae, kuna miba, ulipitaje pale? Umar akasema nilikuwa na tahadhari na nikapania, manake nisije nikachomwa na miba. Akasema basi dhaka tuqa, hiyo ndiyo mfano wa uchamungu unavyoishi wewe katika hii dunia. Kama unapita katika njia yenye vigae, unachagua pahala pa kuweka mguu wako, unachagua pahala pa kupita. Ndio mtu mcha Mungu hata akiwa yuko dukani kwake anauza na kununua, anakuwa na tahadhari kile anachokiuza, kile anachonunua, namna anavouza, namna anavyonunua, biashara zake, maisha yake yote anaishi kwa tahadhari. Unaona, anauliza, kweli sijafanya kosa? Umeridhika? Umekubali? Anaogopa masulia, sio hajali.
Halali au haramu alichokipata, bora mkono wenye uende kinywani. Hivi inakuwa hujawa mtu mwenye tahadhari. Kwa hiyo takwa maana yake ni kukamata njia yenye miba, ukawa unachagua pahala pa kukanyaga na kuweka mguu wako. Na imekuja katika baadhi ya riwayat kwamba Sayyidina Ali ibn Abi Talib aliwahi kusema taqwa huwa alkhawfu min aljalil. Taqwa ni kile kitendo cha mtu kumhofu, kuwa na hofu na Allah, ya kwanza. Walamalu bitanzil, kisha ikafuatia kukifanyia kazi kitabu cha Allah. Kila mambo yanayozungumzwa katika Qur'ani we ukawa unayafuata, na yanayokatazwa we ukawa unaepukana nayo. Alamalu bitanzil. Kisha waridha bilqalil, na kutosheka na kile alichokupa Mwenyezi Mungu hata kama ni kidogo. Kisha walistidadu liyawm arrahil, na kujiandaa kwa ajili ya siku ya kuondoka. Kwa hiyo alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil waridha bilqalil walistidadu liyawm arrahil. Mambo manne akasema ni kuwa na hofu ya kumwogopa Allah na kukifanyia kazi kitabu cha Allah na kuridhika na kitu ulichopewa katika riziki hata kama ni kidogo, na kuwa na maandalizi ya safari ya kwenda akhera siku ya Kiyama. Na ndio maana unakuta hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuja bwana mmoja akamwambia Rasulullah, mimi nina safari, fazawidni, naomba unipe zad, masurufu ya njiani, au nipe wasia, hii safari yangu ninayokwenda mimi nitapata furaha gani, wepesi gani, nataka kutoka kwako. Mtume alimwambia mambo matatu. Akamwambia zawadaka Allahu taqwa, Mwenyezi Mungu akupe zawadi inayoitwa taqwa. Akamwambia zidni, niongeze. Mtume akamwambia wa ghafara laka dhanbak, na akusamehe makosa yako. Akamwambia zidni ya Rasulullah bi abi anta wa ummi, niongeze. Akamwambia wanafaaka min haythu ma kunt, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamwambia Mungu akupe manufaa, wa wasaa laka alkhair, akupe khairi, haithu ma kunt, popole utakapokuwepo. Kwa hiyo kitu cha mwanzo akamwambia zawadaka Allahu taqwa wa ghafara dhanbak wa wasaa laka alkhaira haithu ma kunt. Utakuta haya mambo yote haya, lakini kitu muhimu cha kwanza, kama huna ucha Mungu na taqwa, umekosa kila kitu. Sasa ndio linakuja swala letu, vipi tutaifikia sasa huo ucha Mungu wenyewe? Ndugu zangu, Ramadhani itakapoingia, na si Ramadhani tu, pahala popote pale ambapo Muislamu upo, lazima utafute ucha Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. An Abi Huraira muttafaq alayh. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufunga Ramadhani akiwa na haya mambo mawili, na hapa ndipo tunatakiwa tusikilizane, kwa sababu huna albaitul qasid. Hapa ndio palipokuwa na mihwar ya suala letu, tutaufikiaje ucha Mungu? Na naam, tutaufikia ikiwa tutaanza kuyatizama mambo mawili haya kwa macho si yasiyokuwa ya kawaida, macho ya nyoyo. Mambo mawili haya, man sama ramadhana, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhan, imanan, ilhali akiwa na iman, yani tasdiqan, kwamba hii inatoka kwa Allah na ni amri yake na mimi nimeikubali, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetufaradhishia, na naamini kwamba Mwenyezi Mungu hajatuletea hii kwa kututesa na kututia adabu. Mwenyezi Mungu kaifanya hii ni moja katika mambo ya wajibu ya lazima, nguzo katika nguzo zote. Yani wewe uwe una imani juu ya ibada yako hii. Maana yake ni kwamba kinyume chake, si ndio imeshafika Ramadhani, kawaida tu tunafunga, umefanya kama ni ada, Na hii ndio tatizo kubwa, hatubadiliki sisi Waislamu. Nakumbuka siku moja nilikuja hapa khutbatul Jumaa, nilizungumzia kuhusu umuhimu wa kubadilika na kuacha mazoea. Sisi leo ibada zetu nyingi zimebadilika, zimekuwa ni kama ada, kwa sababu tunakwenda na mkumbo. Ile tulivyokatazwa kwamba la takunu immaa, msiwe vipofu. Taquluna in ahsana an-nas ahsanna wa in asa'u asana, maadamu watu wanafanya hivi na sisi tutafanya. Sasa ikiwa zuri tutaenda nao, ikiwa baya tunakwenda hivyo hivyo. Lakini hapana, angalieni vizuri, in ahsana an-nasu fa ahsinu wa in asa'u fajtanibu isaatahum. Mwenye akili ni yule mwenye kuangalia kweli hili zuri la kuigwa, lakini hili baya hapana, sipiti huko. Sasa Ramadhani we umefunga mpaka leo Ramadhani 40 pengine. Maana kama una miaka 50 we toa ile miaka 7 au 10 ya utoto. We una Ramadhani zaidi ya 40. Mbona huo ucha Mungu hujaupata mpaka leo? Ukijipiga tathmini unaona mbona mimi hivi? Kuswali kwenyewe ni kwa bahati bahati. Nikiswali alfajiri adhuhuri naikosa. Nikisema siku hiyo nitapania niswali vipindi vyote, basi nitasali tu, lakini pia sio kwa jamaa wala kwa wakati wake. Unaona kama bado wewe uko nyuma sana kuhusu ibadat. Sasa 40 Ramadhani mimi nazo sijaupata tu cha Mungu, wala hupati tena. Sasa unafanyaje? Unaangalia na kujipiga tathmini, mimi nakosea wapi? Sifungi mimi ada ada tu, sifungi mimi kwamba ni mazoea tu. Akina mama kule majumbani tunafunga ni mazoea tu, ni ibada kweli hizi na zinaleta faida. Na ukiichunguza hii hadithi ambayo tumeizungumza, imezungumzwa katika mambo matatu makubwa yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivi vitu viwili, man sama Ramadhana, mwenye kuifunga hii Ramadhani imanan, akiwa na iman. La pili, wahtisaban, na akiwa anatarajia thawabu zake na malipo yake, hakuna yoyote wa kumlipa hapo isipokuwa Allah, kwa sababu Allah anajua kwamba kuna watu wanafunga kwa sababu Zanzibar 99.99900 ni Waislamu, kwa hiyo wote wanafunga. Mimi peke yangu sasa nitakuwa mgeni wa nani? Washikaji wote maskani wamefunga, wenzangu wote kule kazini wamefunga, kila mmoja unayemsikia amefunga. Mimi japo siamini amini haya mambo, lakini mimi inabidi tena nifunge. Naona anashinda na njaa, lakini kama huyo ndo akipata kidogo chupa imekaa vibaya anapiga. Na Ramadhani pia unaweza ukamwona amelewa. Na Ramadhani umemfanya mwezi mwingine ambao yani imanan wa ihtisaban hapo. Kwa hiyo imanan hii inaifunga ile Ramadhani yako, inakwenda kuwa thamani yake ni takwa. Na ihtisaban, ikhlas kwanza, unafunga kwa ikhlas na unatarajia kwamba Mwenyezi Mungu ananilipa. Unajua wengi yaqeen, isijekuwa tunashindana njaa tu, unaweza ukakaa hivyo kweli, lakini kuna thawabu kweli eh? Yaani bado haya maswali watu wengine wanaweza wakauliza, uko kaburini kweli? Nani aliyekufa akarudi akaja akawaambia watu kaburini kuna malaika sijui nani anakuuliza maswali. Vitu vyote hivi kwa sababu ya kukosa yaqeen na kukosa imani. So imani ni mlango mkubwa sana, ndo aqida, kwa jina lingine ndo inaitwa aqida, itikadi inayofungamana mambo na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe unaishi katika hii dunia, unajua kwamba Mwenyezi Mungu yarani, ananiona. Unajua kwamba Mwenyezi Mungu mai biilmihi, Kila ninapokwenda mimi anajua, anazo taarifa zangu zote. Sasa unapoyajua haya, ndipo pale unapokuwa we unabadilika. Huwezi hata kumnyukua mtu kwa sababu unajua Allah ananiona, hata ukiwa peke yako. Unajua watu wengi tunakuwa wacha Mungu mbele ya watu, unaona, kwa sababu tu lile jambo limetokea na macho ya watu wanakutizama, hapo ucha Mungu utakuwepo. Ucha Mungu wa kweli ni pale unapokuwa chemba peke yako na lile jambo. Sasa pale utafanya nini? Sasa pale ndipo unatizama kushoto na kulia, hakuna anayeniona. Kwani watu wanaiba vipi viatu humu misikitini? Anamwona mwenye viatu yule ameshaingia, ameshaingia, amepanda juu kule, au ndo yule mwenye kutoa mawaidha, sasa hivi anioni, anachukua. Haoni kwamba Mwenyezi Mungu ananiona, malaika ambao wanaandika wapo pamoja nami, yakini haipo pale. Kwa hiyo wamekosa hicho kitu. Kwa hiyo anaona kwamba hii mimi yangu itanifaa tu kwa sababu tu hakuniona mtu fulani. Lakini takwa itakuja pale unapokuwa na imani. Unajua Mwenyezi Mungu popote ananiona, nifanyalo mimi linakuwa recorded. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Basi mimi siwezi kufanya ili kwa sababu hata kama hakuna mtu, Allah ananiona. Ndio ile suluk al-ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tarah, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba yuko mbele yako unamuona. Fa in lam takun tarahu, kama humuoni, fa innahu yarak, anakuona yeye. Kwa hiyo ukitaka kuufikia ucha Mungu, sum Ramadhan imanan wa ihtisaban, uwe na imani na itikadi kwamba hii ni amri ya Allah, linatoka kwake na ni kweli yale yote yaliyozungumzwa katika imani aliyozungumza Allah na Bwana Mtume, wahtisaban, na kutaraji thawabu kutoka kwake tu. Hulipwi na imamu wala hulipwi na yoyote, unalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo hivyo man qama ramadhana imanan wahtisaban, imekuja katika qiyam sasa, kusimama sala ya tarawih au sala ya usiku yoyote katika mwezi wa Ramadhani, iwe imanan wa ihtisaban. Sasa kwa sababu ile imana na ihtisaba zetu hazipo, unakuta Ramadhani zetu sisi wenyewe tushazizoea. Ramadhani ya kwanza huu msikiti hautoshi mpaka barabara tutafunga. Lakini ukitaka kujua Ramadhani leo ni siku ya ngapi, ziangalie zile safu za watu. Tunarudi kidogo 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 mpaka itafika pahala wale wale maamuma wa msikiti wa Sogea wa kawaida ndo watabakia wale wale wenyewe. Hiyo tumeshazoea. Mwanzo wimbi kubwa linakuja. Sasa kwani huoni kwamba humfanyii mtu wewe, unamfanyia Allah? Sasa Allah huondoka Ramadhani inapofika ya ngapi? Huwa hayupo tena. Huwa yupo zile Ramadhani za mwanzo mwanzo. Ikishafika Ramadhani ya 10 huwa yuko mbali, hakuoni tena. Yanatokea hayo. Ndio unakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kila Ramadhani inapomuaga, inapoondoka, ile spidi na grafu ya ibada inapanda. Ikifika lile 10 la mwisho ndio tunaambiwa kana yuhyi lailahu wa yuqidhu ahlahu wa yashuddu mizara. Anafanya mambo matatu sasa. Pale sisi ndo hatuonekani tena misikitini, Mtume pale ndo anakesha usiku, anajifunga vizuri na anaamsha watu wakiwa nyumbani. Ile mwisho mwisho ile. Ile ukija ukitutafuta sisi huko hatuonekani tena, ulikuwa ukija kuswali huji tena, ulikuwa unahudhuria darsa huhudhurii tena, ulikuwa unakuja kuswali salatu tarawih haupo tena, unasema unaanza kutafuta sikukuu. Ulikuwa unafutarisha, ulikuwa unalisha, hufanyi chochote tena, na umechoka, unasema itaisha lini? Tushachoka nayo. Kwa sababu unafanya ibada kimazoea. Ifanye imanan wa ihtisaban. Sasa man sama ramadhana imanan wa ihtisaban, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban, Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, huyo atasamehewa madhambi yake yaliyopita yote. Na Mwenyezi Mungu inshallah atupe hayo ambayo